So hello guys. I know mnauliza kwani nimekuwa nikipotelea wapi, but guys, nimerudi na actually saa hii kusema tu kweli mission yenye nilikuwa nimeenda nobody knew about it. Hakuna mwenye alikuwa anajua mahali nilikuwa nimeenda, hata brother yangu Ibra sikuwa nimemwambia mahali nilikuwa nimeenda. Na hapa actually tuko chini ya mlima ya nini, Kilimanjaro. Sasa hapo ndo tumetoka, tulikuwa tumeenda maombi ya about 3 months hivi. Si nimekuwa siko kwa mission for 3 months. So tulikuwa tumeenda maombi, watu wengi wa God, na pasta mwingine hapo alisema tuende maombi na tuende tudedicate kazi yetu kwa God. So hapa chini huko juu hakukuwa na network, so that's why tungeweza kuupdate tuambie kuko aje. So tumeshuka sasa, ndo nimefika hapa, hata kunakaa kunyesha walai. Na tumeshuka hapa sasa, ndo nikaona acha ni update mahali tumekuwa. So actually nimerudi, I'm back. I'm back, I'm back, I'm back. So tuko hapa hivi, tumetoka huko juu. Tumekuwa kwa maombi for a month or two or three. Sijakuwa nikionekana kwa mission. So God amereveal mambo mingi, ameniambia I am very capable na nafaa nirudi kwa mission tena. Watu wanateseka pale nje, na ameniambia kuna mission yenye anaweza nirevealia by the end of this month. So guys, I am just telling you that nimebaki, nimerudi yani. Mkuwe tuned tu kwa channel yangu cause there is more more coming. Inakaa mission itakuwa mzito sasa kuliko yenye tulikuwa tunafanya. So guys, tuko hapa tu chini, hata nataka niharakishe mvua isinyeshe hapa. So guys, nimerudi, I'm officially back, na kindly share to your friends, waambie nimerudi na mwambie pia wa subscribe to my YouTube channel, and before hii mvua ininyeshe actually. So I shall update you na mission yetu yenye tunaanza. Sijui ni gani, but God shall reveal and will tell me what to do. So kwa saa hii hiyo ndo update yenye niko nayo. Maybe sasa tuonane nikisharudi. Sasa saa hii niko Tanzania, niko hapo chini ya Mount Kilimanjaro. Ndo nimeweza kupata time ya kurekodi hii video, maybe kuupdate my fans wenye mnashangaa kwani nilikuwa wapi, but nimerudi sasa. We are preparing kwenda, we are preparing to go back to Kenya and acha tuombe God atatusaidia tufike vizuri, kamera zetu zisinyeshewe and kila kitu. So yeah,